Hey. Wow.
Vitu ni vingi sana. Konki Master amefanya jambo jema sana mtazamaji, kama mnavyoona.
Kwa kweli, jamani, perfume kutoka kwa Konki Master Uhalabui.
Konki Master nyanyue kidogo watu waone.
Huyu ni
Mambo ni mazuri.
wow,
Hiyo ni perfume eh?
yeah, hii ni perfume.
Okay.
Ah. Yaani ndio siku yangu ya kwanza kwenye maisha yangu. Huyu tunacho tunini?
Okay, kuna vitu vingine bado pia vipo humo vinazidi kufunguliwa, mtazamaji, tuendelee kuviona maana mambo ni mengi kweli kweli. Mambo ya Valentine.
Wow.
Wow.
Harufu za Kiarabu Arabu tu zinanukia, mashallah.
Oh, hizo ni perfume kama za Kiarabu eh?
Mm.
Okay.
Ah. Jamani, mi ndo mara yangu ya kwanza kusema kweli.
Naona Konki Master anapiga simu.
Na
Naona Konki Master anapiga simu. Ngoja nimsikilize kwanza.
ehe,
Hivyo vyote nilivyokununulia,
ndio,
siku unakuja Mambas 24 unaweza usije navyo, lakini hilo ua,
ndio. Sawa.
hilo ua, siku unakuja Mambas 24 ili uingie getini, hilo ua, that is your key, yani ndio ufunguo wako wa getini.
Mm. Yes, lazima ni sawa.
Usipokuja nalo maanako utakomea getini.
This is rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTVTanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, na imani wote mko shwari kabisa, mpo fresh na wengine wapo saizi kwenye vyombo vya usafiri, vyombo vya private na wengine wapo kwenye usafiri wa umma, yani daladala na vyombo vingine vya usafiri, na mko tayari kabisa kwa ajili ya kuangalia jambo ambalo nakwenda kulifanya hapa, yani nakwenda kufanya mahojiano na dada yetu Wastara, na imani wengi mmeona Konki Master siku ya jana alinipa zawadi ya ua nimletee Wastara. Nikasema kiukweli lazima nifunge safari nije hapa Tabata nyumbani kabisa kwa Wastara. Kama mnavyomuona anatabasamu, maana yake kwamba yuko tayari kwa ajili ya kupokea zawadi aliyopewa na Dudubaya, ikiwa ni ishara ya upendo katika msimu huu wa wapendanao. Japo wengine mpaka sasa hivi tunapozungumza zawadi zao zimekataliwa, hazijapokelewa. Je, Wastara atapokea zawadi ya ua la upendo? Lakini pia Konki Master alizungumza kwamba hilo ua siku unapokwenda nyumbani kwa Konki Master, yani siku ambayo unaenda kuolewa na Konki Master, hilo ua uende nalo, litakuwa linakaa pale ndani, mkiwa ndani mnalitizama. Vipi, unaendeleaje?
Ah, namshukuru Mungu, si jambo.
Okay, naona tabasamu limeongezeka vipi? Au msimu wa sikukuu ndio umesababisha tabasamu liongezeke nini?
Hapana, mi nikitabasamu na tabasamu na nikilia nalia.
Bwana, tupo kwenye msimu wa sikukuu ya wapendanao na imani kabisa wadada warembo wa mjini hapa walio wengi wameshapokea zawadi zao kutoka kwa wapendwa wao, au sio bwana? Na siku ya jana Konki Master alinipa zawadi ya ua ili nikuletee, na imani umeona kwenye mtandao, aidha Konki alikupigia simu, maana nyinyi bwana watu wawili mnajuana wenyewe, najua ameshapigiana simu, au sio?
Surprise.
Mambo yamepamba moto, hongereni bwana.
Yani binafsi sijui, sijawahi kupata zawadi ya Valentine, sijawahi kuipa uzito Valentine na wala sijawahi kuifuatilia siku ya Valentine kusema ukweli. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza toka niwe mwanamke nilikamilika. Nikisema mwanamke nilikamilika, ni mwanamke ambaye nimeshawahi kuingia kwenye mahusiano. Kwa mara ya kwanza ndo nasikia kuna mwanaume ametoa zawadi ya Valentine kuja kwangu, na huyu jamaa hakunipa taarifa. Yaani mimi na Dudubaya hatukuongea kwamba Stara sijui nakuletea zawadi nini. Yeye mwenyewe alitaka tu kama hivi, mmenikuja hapa, mmenikuta na kula zangu usingizi, mmeniamsha mwenyewe nakuta surprise.
Mi natamani tusizungumza sana kwa sababu haya mambo yanataka faster faster.
Watazamaji waone namna utakavyoipokea hiyo zawadi ambayo Konki Master alinipa nikuletee. Bana, hebu nenda pale kwenye gari, chukua ile zawadi ambayo Konki Master alinipa nimletee Wastara. Ngoja hiyo zawadi iweze kuja hapa ili nikukabidhi. Okay, zawadi hizi hapa zimeshafika. Zawadi hizi hapa mtazamaji, zawadi hizi hapa zimeshafika. Bwana hala hala.
Sio ua sasa tena. Mbona sio ua? Au haya yote ni maua? Eh? Ua letu ndo hili hapa. Naangalia sije nikaekea kitu kibaya. Wow. Na skin jeans. Huyu anataka kunirudisha ujanani.
Mtazamaji, kama mnavyoona zawadi tayari zimeshapokelewa.
Wow.
Oh, yes. Bwana, vitu vizuri kweli kweli.
Wow.
Huyo ni Konki Master amefanya jambo jema sana kwa mara ya kwanza kabisa. Konki Master ame
Jamaa ukimwona unaona kama muhuni muhuni, kumbe anajua hadi kuchagua nguo jamani.
eh?
Ukiona unamuona kama muhuni fulani hivi yani ndageta dukani huyo.
Mm. Sawa sawa.
Kumbe anajua hadi kuchagua nguo.
Okay.
Amejuaje yani amejuaje kwamba mimi navaa vaa madashidashi hivi.
Mm.
Haya. Bado nayo kuna miboksi mingine.
Lakini pia kuna zawadi nyingine hizi hapa.
Ah.
Zawadi naona ziko nyingi, Konki Master amejipanga.
Eh. Hey.
Vitu ni vingi sana.
Wow.
Konki Master amefanya jambo jema sana mtazamaji, kama mnavyoona.
Kwa kweli, jamani, perfume kutoka kwa Konki Master Uhalabui.
Konki Master nyanyue kidogo watu waone.
Huyu ni
Mambo ni mazuri.
wow, yani yeah, hii ni perfume.
Hiyo ni perfume eh? Okay.
Ah. Yaani ndio siku yangu ya kwanza kwenye maisha yangu. Eh? Huyu tunacho tunini?
Okay, kuna vitu vingine bado pia vipo humo vinazidi kufunguliwa, mtazamaji, tuendelee kuviona maana mambo ni mengi kweli kweli. Mambo ya Valentine.
Wow.
Wow.
Harufu za Kiarabu Arabu tu zinanukia, mashallah.
Oh, hizo ni perfume kama za Kiarabu eh?
Mm.
Okay.
Ah. Jamani, mi ndo mara yangu ya kwanza kusema kweli.
Naona Konki Master anapiga simu.
Na
Naona Konki Master anapiga simu. Ngoja nimsikilize kwanza.
je, wow.
Naona simu yake imekata. Bado zawadi ni nyingi.
Ah, zawadi bado ni nyingi sana kwa kweli.
Perfume ni nyingi sana.
Jamani, hii ndo mara yangu ya kwanza kusema kweli. Kwanza kuletewa zawadi kwa wingi. Mpaka nyingine siwezi kufungua jamani.
Zawadi ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi.
Kuna viatu.
Mambo kuna hivyo ni viatu eh?
Mm.
Sio ikapatia size Konki kweli? Au nisiwe muongeaji sana maana wapenda nao ndio wanajua.
Mm. Hivi unajua kuna mtu huwa anamchunguza mtu bila mwenyewe kujijua.
Okay.
Hapa naona 39.
Namba ngapi viatu?
Na mimi size yangu 39.
Okay.
39 hii. Mm.
Okay, kwa hiyo kapatia.
Alafu nimeletewa na kiatu cha Kimarekani huku chini.
Wow.
Wow.
Bana we.
Cheki hiyo kitu. Hii ni Travolta ya kike hii.
Du. Travolta wa kike hiyo. Kweli Konki ameamua.
Yeah.
Jamani, hongereni sana kwa upendo huo. Na imani kabisa mambo yataenda sawa bini sawia. Jamani, kwa wale ambao hamjapata zawadi za Valentine, msiumie moyo.
Deki. Kwa kweli mtapata.
Tafuteni sehemu sahihi mtapata, kwa sababu msije mkaanza kuumia moyo si na nini.
Mm. Mkikosa mwaka huu mtapata mwaka ujao.
Kwa sababu mkikosa mwaka huu, mwaka ujao mtapata.
Yeah.
Maana ninajua wengi huko mnalia msimu huu wa Valentine Day, mnalia kwa sababu mmeingia sehemu ambayo sio sahihi, lakini kwa wale ambao wameingia sehemu sahihi wanaenjoy maisha.
Wow.
Kuna ujumbe hapo.
Mm.
Hey, sweet love. Nimekukumbuka sana, pokea hicho kidogo maalum kwa siku ya wapendanao, nakupenda sana. Mwaka ujao nitakununulia ndege.
Ameandikaje?
Ameandika hivi, nimekukumbuka sana. Hey, sweet love, nimekukumbuka sana. Pokea hicho kidogo maalum kwa siku ya wapendanao, nakupenda sana.
Yaani uamini.
Kwanza hii halo, yani si mikono yangu mimi inatetemeka kusema kweli.
Ulitegemea kupata zawadi kama hii msimu wa Valentine?
Yani na hivi imepita jana juzi, hata mawazo sina, afu kawaida tu, yani kawaida tu kwenye moyo wangu. Sasa hivi ninavyopata ndo inanijia kama alai, yeah. Inanijia kama hofu, kitu ambacho sijakitegemea, sijakizoea. Yani kama ni surprise, hii ni surprise kubwa sana ndani ya miaka 40. Hii ndo surprise yangu ya kwanza kubwa ambayo sijui itanifanya siku yangu leo inaishaje. Lakini kikweli sijawahi kupata hivi, vizuri kusema ukweli, sijawahi kuzawadiwa na mpenzi wa aina yoyote siku ya Valentine au tu mpenzi, iwe mume iwe bwana iwe nani, hakuna aliyewahi kuja akaniletea zawadi kama hivi, perfume 4, viatu. Tena huyu jamaa akachukua size 39, akachukua size 40, yani hivyo. Yani nimeletewa nguo, kitenge, yani vitu vingi, na yote kwa yote nimeletewa na ua, hii inaashiria love. Akumaliza hapo akaandika na message nzuri sana, akuishia hapo na akafanya interview ili kuthibitisha kwamba hii siku yeye kwake ameiona nina umuhimu kiasi gani kuwakilisha upendo wake kwangu. Kwa hiyo niseme tu ninamshukuru na namuombea Mungu pia na yeye awe kama vile mimi ninavyotarajia na asibadilike. Kama ananionyesha hivi mapenzi yake ananishawishi sana. Mimi uzuri ni mtu wa kuridhika. Hata angeniletea pipi bado ningeridhika. Kwa hiyo alivyoniletea vikubwa amenifanya pia moyo wangu wow. Yaani ujae furaha kifupi. Ujae furaha na nijione kama sasa ndo nakuwa mwanamke. Mwanamke wa mtu. Yeah, ni mwanamke wa mtu. Kuna mtu anayewaza juu yangu, anawaza kuninunulia zawadi, anawaza kuniona, anawaza kuniambia ananipenda.
Basi ngoja tumsikilize Konki Master anasemaje. Basi Konki Master, karibu karibu.
Hello?
Asante, hata naongea na my love.
Hello?
Yeah, hi my love, how are you doing?
I'm good.
Kwa hiyo vitu vyote umevifurahia, kontena zima hilo?
Nimefurahi sana na hii ni surprise kubwa sana kwangu.
Perfume umezipenda, maana nimezinusa mimi mwenyewe, pua yangu ikazipenda, na wewe pua yako imezipenda.
Nimezipenda sana, nzuri, unajua kuchagua.
Nguo zote umezipenda,
Ah, nzuri. Asante sana.
haina shida.
Yeah.
Barikiwe sana. Sasa deni langu kwako ni nini?
Naam.
Unajua hivyo vyote nilivyokununulia,
Ehe. Ndio.
siku unakuja Mambas 24 unaweza usije navyo, lakini hilo ua, siku unakuja Mambas 24 ili uingie getini, hilo ua, that is your key, yani ndio ufunguo wako wa getini.
Ndio. Sawa. Yes. Lazima ni sawa.
Usipokuja nalo maana yako utakomea getini. This is Mambas 24.
Sawa.
Kwa hiyo ulitunze, ulikumbatie, na asubuhi mpaka usiku likae katikati ya kitanda.
Sawa. Sawa, sawa.
Alafu usiku ukisha swali kabla ya kulala ulikumbatie ulale nalo.
Sawa.
Hilo huwa ndio faraja yako, na muda wote utakuwa unaniona mimi.
Asante. Yeah.
Sawa sawa, mpenzi wangu.
Yeah, asante.
Kwa hiyo siku nakuja uje na hilo ua, na nishaliwekea alama, usije nikapotea ukanunua jingine.
Nitalitunza kama moyo wangu.
Ya, kwa hiyo huo ndo ufunguo wa kuingia kwenye geti la Mambas 24. I love you so much and I wish you the best.
I love you more.
Na kutakia jioni njema na usiku mwema. Tutaongea usiku saa 6, saa 6 usiku nitakupigia, sawa?
Asante. Sawa.
Kuna vitu navifanya sasa hivi hapa.
Ndio.
Kwa hiyo nikishamaliza, nikishatulia saa 6 usiku kama kawaida yetu tutaongea usiku.
Okay. I love you too.
I love you.
I love you too.
Give me a big kiss.
Mwah.
Mwah, mwah, mwah.
Okay, bye.
Bye.
Basi ni jambo jema sana mtazamaji, kama mnavyoona Wastara amepokea zawadi zote ambazo amezawadiwa ama amepewa na Konki Master Dudubaya Oil Chafu. Na imani wote mnaona kabisa kinachoendelea kati yao, mambo ya konifaya kinoma noma, na panapo majaliwa basi mwaka huu huenda jambo zuri, jambo jema kabisa litafanyika kati yao. Kwa wale ambao mko attention kwa ajili ya jambo hilo, mtaendelea kujuzwa, tutaendelea kuwajuza kupitia channel yako pendwa kabisa PTV. Hapa ni nyumbani kwako, mambo yote utayapata hapa hapa, yani from one to the end, from one to the end. Aha, kila kitu utakipata hapa hapa. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi, au sio bwana? Asante.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.